Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo insha Allah tusome kuhusu kifo. Kuna siku nilimuuliza kijana wangu, unajua nini kuhusu mauti? Akasema yeye anajua kwamba ni mwisho wa maisha ya mtu, riziki yake duniani imekwisha na malakul mauti anakuja kuchukua roho. Nikamuuliza ni kitu gani kuhusu mauti unatamani ujue zaidi, yaani una udadisi kuhusu jambo gani linalohusu mauti? Akasema huwa najiuliza hasa nikienda kwenye misiba kwamba ndugu yangu huyu ambaye ametangulia mbele ya haki anajisikiaje? Anatuona tulivyo na majonzi? Anajua kwamba amekufa? Na akiwa kaburini anakumbuka familia yake na marafiki zake? Je, anakumbuka maisha ya duniani na changamoto za ugumu wa maisha? Kisha akasema, najua kwamba kutolewa roho kunauma, lakini najiuliza ni maumivu makubwa kiasi gani na yanadumu kwa muda gani? Majibu ya huyu kijana wangu yalinipa faraja kwamba japo kuwa yu mtupu kuhusu elimu inayohusu mauti na maisha baada ya dunia, lakini ile kujidadisi tu kuhusu somo hili muhimu ni hatua nzuri. Si sana yule ambaye atakwambia kwa kweli hili swala la mauti si jambo ambalo nimekaa nikalifikiria au kulifuatilia au kulidadisi kujua taarifa zake. Duniani tumepewa uhuru wa kuishi maisha tunayotaka kwa muda uliokadiriwa. Kullu nafsin dhalikatil maut, Sura Al-Anbiya aya 35. Kila nafsi itaonja mauti. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake kamwe. Unapowadia muda wa roho ya mja mwema kuondoka katika maisha ya dunia, atafikwa na ugeni wa malaika wengi sana, wingi wa upeo wa macho yake. Malaika hawa wengi humtangulia Malakul Mauti, malaika ambaye ndiye amepewa jukumu la kuiondoa roho katika mwili. Bila shaka ni jambo la kutisha kuwaona viumbe ambao hujawahi kuwaona na tena ghafla. Inapokuwa kwa mja mwema, malaika huwa humtuliza mja kwa kumwambia asiwe na wasiwasi na kumweleza kwamba muda wa kuondoka umefika na kumweleza hatua zilizo mbele yake. Malaika hawa humbembeleza mja huyu mwema kwa kumliwaza, pia humhakikishia kwamba asiwe na wasiwasi kuhusu aliowaacha na kwamba mafikio yake ni mazuri. Kitendo cha mja kuwaona hawa malaika ina maana hawezi tena kuwasiliana na watu wa duniani, japokuwa anawaona na kusikia kila kitu. Anakuwa sasa katika sakarati mauti, yani kilevi cha mauti, yani ile hali ya maumivu ya mauti. Kila mja anapata maumivu haya, kwani pamoja na kwamba maumivu yanatofautiana baina ya watu kutokana na amali za mtu, maumbile ya roho ni kwamba kutoka kwake kunauma. Angalia, mtoto anazaliwa kwa uchungu. Hayo ndio maumbile ya kuzaa yalivyo. Lazima ipatikane force ya kukitoa kiumbe sehemu ambayo ilishajizatiti kwa miezi 9, na hiyo si kazi ndogo. Ndivyo alivyoumba Mwenyezi Mungu. Hatujui roho imeshikizwa vipi katika mwili wa mtu na inahitaji fosi kiasi gani kutolewa ilipojishikiza katika mwili, lakini tunalolijua kwa uhakika ni kwamba kuitoa inauma. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatolewa roho alitamka kwa uchovu mkubwa kwamba hakika mauti yanauma. Malaika hao waliofika kwa mja aliyemaliza muda wake duniani wanaanza kuitoa roho kuanzia kwenye ncha za vidole vya miguu na mikono kuja kwenye kiwiliwili cha mtu. Wanaiita roho ile itoke na kuibembeleza itoke kwa taratibu. Basi kidogo kidogo roho inaanza kutoka, miguu inaanza kuwa baridi na mwili pia unaanza kupoa. Roho ya mja inapofika usawa wa bega, ndio Malakul Mauti anapowasili kuja kuimalizia kuitoa katika mwili. Anafika pamoja na malaika wengine ambao watakuwa wameshika kitambaa kizuri keupe chenye kunukia kwa ajili ya kuipokea roho ya mja mwema. Malakul Mauti atasimama kichwani mwa mja mwema na kuanza kukumbashiria mafikio mazuri. Basi kwa kufanya hivyo na kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mja huyu ambaye yuko katika hatua ngumu ya kuiaga dunia atapata nguvu ya kuliwazika. Hapo malaika mtoa roho ataiambia roho itoke kwa maneno mazuri na kusema, ewe roho njema, roho iliyo salama, njoo kwenye mafikio ya msamaha wa Allah, njoo kwenye mafikio ya msamaha wa Allah, njoo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameridhika na wewe. Malaika wa kheri wote waliokusanyika hapo nao wanasema, njoo ewe roho njema ulioishi kwenye mwili mwema, njoo ewe unastahili kusifiwa, pokea bishara njema za mazuri na manukato yenye kunukia vizuri na mafikio kwa Mola ambaye hajakukasirikia.
Wataendelea kusema hivyo mpaka roho inatoka. Ameripoti Al-Bara ibn Azib kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba muda huo kila malaika aliyoko baina ya mbingu na duniani humwombea dua mja mwema huu wakati huu mgumu wa kutolewa roho. Vile vile waja wema waliotangulia walioko katika mbingu nao pia humwombea ndugu huyu mja huyu mwema roho yake ipitishwe upande waliopo wao, yani upande wa kheri na sio upande wanaopita waja waovu ambao ni upande wa shari za adhabu. Roho hutokea mdomoni na mja hata kama alikuwa kafumba macho wakati wote sakarati mauti, itakapotoka roho hufumbua macho. Mara roho ya mja mwema inapotoka hupokewa na malaika kwa kitambaa kizuri chenye kunukia vizuri, tayari kwa kupandishwa juu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roho ya mja mwema tangu pale ilipotolewa ikawekwa kwenye kitambaa cha kuibeba ambacho amefika nacho malaika kutoka mbinguni. Kitambaa hicho kimesifiwa kuwa na manukato mazuri kwa ajili ya kuipamba roho ya mja mwema inayotolewa. Alipofariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara baada ya roho yake kutoka, chumba chote kilienea manukato haya mazuri. Huo ni mwanzo tu wa neema baada ya mauti, ikiwa ulizifanyia kazi ulipokuwa hai. Malaika wanaibeba roho ya aliyetolewa aliyetoka kufariki, wako nayo, iko kwenye mikono yao kila hatua, hawaiwachi peke yake hata kwa muda mfupi. Roho hii njema imemaliza ungo yake vizuri na inaanza kuona dalili za ushindi mapema kabisa. Ndugu na jamaa walioko wanaona ndugu yao mpendwa wao amekutwa na umauti, lakini hawaioni hali ya hewa mahala pale na namna ambavyo ndugu yao alivyonyanyuliwa hadhi mbele ya halaiki ya malaika. Inabebwa vizuri ile roho kama chochote chenye thamani kubwa na inasindikizwa kama VIP mkubwa sana. Unaanza sasa msafara mkubwa wa kuisindikiza hii roho kuelekea mbingu ya saba, ikatamkiwe na mwenye mamlaka ya ulimwengu kwamba roho yake iandikwe kwenye kitabu gani kati ya viwili. Roho hii kila inamopita manukato yake inawapendeza inayokutana nao. Mbali ya malaika ambao wanapokezana roho hiyo na kufurahia inavunukia vizuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waja wema waliopo katika njia inamopitishwa roho hiyo pia watasikia harufu nzuri ya hiyo roho na watasema, hii ni roho njema iliyowasili muda huu kutoka duniani. Allah subhanahu wa ta'ala akubariki pamoja na mwili uliokuwa umeishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mbingu ambayo roho ya mja huyu itawasili itauliza swala hilo hilo, harufu nzuri sana imekuja kutoka duniani, ni nani huyu? Kisha majibu yatakuwa huyu fulani bin fulani, wakimtaja kwa majina yake mazuri aliyokuwa akitumia duniani. Maswali yatakuwa hivi hivi mpaka anafika mbingu ya saba. Huko katika mbingu ya saba Allah subhanahu wa ta'ala atatamka kwamba roho hii njema iliyoingia kutoka duniani iandikwe kwenye Iliyun. Kwa tafsiri, Iliyun maana yake sehemu iliyo juu, na inatokana na neno uluu ambao maana yake ni ukuu. Ukuu unaomaanishwa hapa ni kama ile ya Kiingereza inaitwa highness, ambayo hutumika kwenye majina ya wanafamilia za kifalme, mfano His Royal Highness fulani bin fulani au Her Royal Highness fulani bin fulani. Baada ya hapo roho itarudishwa ulipo mwili, ambapo maandalizi ya mazishi yanaendelea. Roho ya mja huyu ambaye ni mgeni kutoka maisha ya dunia itaoneshwa pepo bila kizuizi. Mja ataona uzuri wa pepo na vionjo vyake vizuri, na hapo ndio roho ya mja mwema itajisikia kutua mzigo na kuhisi kupumzika baada ya maisha magumu ya dunia yaliyojaa changamoto tele, maonevu, mateso, dhihaka na maadili maovu. Furaha ya mja mwema itazidi pale ambapo ataoneshwa Jahannam. Ataoneshwa dhahira ambayo ni picha mbaya mno, na kisha kufahamishwa kwamba amesalimika na mahala hapo. Hapo ndio atakapogundua kwamba kuwa na imani ilikuwa jambo muhimu sana na ni tunu kwa aliyekuwa nayo. Atajionea mwenyewe namna ambavyo Qur'ani ilivyokuwa sahihi Kuhusu moto wa Jahannam. Vile vile mja mwema atashuhudia ukubwa wa rehema ya Allah na msaada wake, kwa jinsi ambavyo amemwepusha na moto wa Jahannam, ingawa matendo yake mema yalikuwa machache kuliko maovu yake. Ni rehema zake Allah tu na msaada wake. Kwa hiyo tunatakiwa kila siku tuikumbuke siku ya kuondoka na tudumu katika kuiomba rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuomba msaada wake. Waja wema waliotangulia watamkaribisha muumini aliyowasili kwa ukarimu ambao hapa duniani haufahamiki kabisa, yani haupo wala haufanani. Japokuwa huku duniani tumeshuhudia kwenye ma TV mahafla makubwa makubwa ya kupokea viongozi wakubwa kama familia za kifalme, maraisi na kadhalika, lakini mapokezi atakayopata mja mwema kutoka kwa waja wema waliotangulia ni ya kipekee, wala huwezi kufananisha na mapokezi makubwa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku hiyo ni furaha kubwa. Tukumbuke kwa mfano kisa cha Bilal radhiyallahu anhu alipokuwa katika dakika zake za mwisho za uhai, alikuwa na furaha kubwa na kusema ghadan nalka ahiba Muhammadan wa hizba, yani kesho nitawaona wapendwa wangu Muhammad na sahiba zake. Pia Bibi Aisha radhiyallahu anha alipokuwa katika muda wake wa mwisho duniani, Ibn Abbas alikuja kumuona na akasema, kilichobakia hapa kuungana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni roho yako tu itoke katika mwili wako basi. Kwa hiyo inapotokea misiba na wafiwa wakasema huku wakilia, kamsalimie fulani, kamsalimie na fulani, hili linawezekana tu kama anayeondoka ni katika waja wema na anayepelekewa salamu pia ni katika waja wema, kama ni waja wema katika kitabu cha Iliyun, kwa sababu ni waja wema tu ndio wenye neema hii ya kupokea wenzao wanaowasili. Roho ya mja mwema hutembelewa na waja wema ambao wao wameshakuwa wenyeji. Wengine ni roho ambazo umeishi nazo katika zama ya maisha yako na umewafahamu. Nyingine ni roho za waja wema ambao umewasoma habari zao, lakini wao walishatangulia zamani zaidi, na wengine ni waja wema ambao hukuwahi kuwajua wala kuwaona nao. Wote wanafika kukulaki. Unapokuwa mgeni umewasili tu, kila mmoja anataka kujua habari za duniani. Maswali ni mengi kuhusu wapendwa wao. Abu Huraira anasema wanauliza kila kitu, hata maswali ya maisha kama vile nani kaoa, nani kaolewa. Hii yote inathibitisha kwamba wana kumbukumbu za maisha ya dunia. Ibn Qayyim naye anasema roho za waja wema zinatembeleana katika maisha baada ya kufa, zinatembea freely zaidi kuliko hapa duniani ambapo kuna mipaka ya kijiografia na mipaka mingine kama ya muda au zama. Yaani binadamu ukiwa katika dunia kwenda kumtembelea mwenzio kuna mipaka ya kijiografia, kuna mipaka pia ya muda. Kwa mfano, aliyeishi zama za Nabii Musa hawezi kutembelewa na mtu aliyeishi zama hizi, kwani kuna kiziwizi cha muda, na hivyo bila shaka mmoja atakuwa hayupo kimwili tena mpaka sasa. Kwa hiyo ni kizuizi cha muda hicho. Lakini roho zenyewe hazina mipaka, zenyewe ziko fluid, hivyo zinatembeleana huru kabisa. Kuwasili kwa roho ya mja mwema ni furaha kubwa sana, na ni furaha kubwa sana kumkaribisha mwenzao kuliko hata furaha ambayo wangekuwa nayo wanafamilia ambao wanampokea ndugu yao ambaye alikuwa hayuko nyumbani kwa muda mrefu. Roho hizi njema ambazo zimetangulia zinakuwa na shauku kubwa ya kujua kuhusu hali za wapendwa wao waliokuwa wametengana nao, ambao waliwaacha nyuma. Wanapoambiwa habari nzuri kuhusu mienendo ya ibada za wapendwa wao, wanafurahi sana na wanasema alhamdulillahi kuwa wako kwenye mstari kwa ajili ya kufuzu ili tuje tuungane nao pamoja mara wanapofariki. Lakini wakati mwingine ladha ya furaha inaingia chungu pale wanapoambiwa taarifa za mienendo mibaya inayokatisha tamaa. Hapo wanaomba dua na kusema, ya Allah, usiwajalie mauti mpaka umewaongoza kama ulivyotuongoza sisi. Na watakuwa na wasiwasi sana kuhusu hatima ya watu wao hao. Wao wanakuwa na wasiwasi kuhusu sisi tulioko duniani kama vile na sisi tunavyokuwa na wasiwasi kuhusu wao, hali zao zikoje, tuwafanyie sadaka gani na kadhalika. Na pengine wao wakawa na wasiwasi zaidi kuhusu sisi, kwani wao wameshaona hali ya huko Na wanajua walio hai wanachukulia umuhimu gani masala ya maisha baada ya dunia. Wanatujua, hivyo wanajua kama tunajitahidi vya kutosha au la. Wanatupenda, ni wazazi wetu wengine, ni dada zetu, ni kaka zetu, marafiki zetu, wifi zetu, shemeji zetu, wadogo zetu. Wanataka na sisi tufaulu, tuwe pamoja nao. Abu Ayyub Ansari anasema matendo ya walio hai yanaoneshwa kwa watu waliokwisha fariki. Na Anas bin Malik pia amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba matendo yenu yanaoneshwa kwa wapendwa wenu waliokwisha fariki. Sasa taarifa hizo kama wanapata kupitia wapya wanaowasili au kwa njia nyingine, Allah ndio mjuzi. Allahu alam. Yaani ukitafakari ni shangwe kubwa, kila mmoja anataka aongee nawe unapokuwa umewasili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pamoja na furaha na mapokezi makubwa, mja aliyewasili hapati nafasi mpaka malaika watasema mwacheni apumzike, kwani ameteseka huko duniani, maisha ambayo yamejaa changamoto nyingi. Pia wakati mwingine katika mazungumzo anaweza akauliziwa mtu ambaye alishafariki kabla ya mja aliyetoka kuwasili, kwamba anaulizwa, je, fulani bin fulani anaendeleaje? Sasa aliyewasili atashangaa kwa nini anaulizwa kuhusu mtu ambaye yeye alitangulia kabla yake, na anategemea hao watakuwa nazo habari zake, na yeye pengine angemkuta kule ampokee. Na hapo atauliza, maji abi ruhi dhalika ilaina, yani kwani roho yake haikuletwa kwenu? Na atafafanua kwamba alishafariki kitambo. Na hapo itafahamika kwamba itakuwa roho hiyo imepitishwa upande mwingine na sio kuja kuungana na waja wema. Itakuwa imepelekwa upande wa roho zinazoadhibiwa. Roho zinazoadhibiwa hazipewi neema ya kuungana na ndugu zao na wapendwa wao, zenyewe zimeshughulishwa na kutumikia mateso ya adhabu. Hebu fikiri iwe ndio wewe unauliziwa kwamba hukuonekana kwa waja wema na ulishakufa zamani. Inshallah hii iwe ni hamasa kila mmoja wetu kuweka madhubuti mikakati ya kuokoa nafsi yake na wapendwa wake. Ndio inabidi tusaidiane, tushikane mikono ili tuje kuwa pamoja. Ibn Qayyim anasema roho itakuwa na wale inaowapenda na wale ambao wamefanana matendo yao. Kwa hiyo tubebane ndugu zanguni, mikakati yetu iwe wazi ili tuwe na amali zinazofanana kwa idadi. Tukumbuke kwamba duniani tunakaa kwa muda mfupi sana. Maisha baada ya kifo ni marefu sana huko kaburini, huku tunasubiri siku ya hukumu. Huko kaburini, huko tunakosubiria siku ya hukumu, maisha ni marefu sana, miaka kwa maelfu na zaidi huko. Maisha ya duniani urefu wake imefananishwa kama ni kufumba na kufumbua jicho. Na pia tukumbuke kwamba duniani Mwenyezi Mungu anatoa kwa kila mtu, iwe ni mwema iwe ni mwovu, wote wanawapa. Lakini hali inakuwa tofauti baada ya kuvuka daraja la kifo. Huko kutakuwa na mipaka kwamba atapewa yule ambaye alikuwa ni mwema, aliyekuwa si mwema hatopewa tena. Kama hivyo, unaona roho za waovu hazipewi fursa ya kuonana na wapendwa wao, hazipewi fursa ya kufurahi pamoja nao, hazipewi fursa za kupumzika nao. Ni adhabu moja kwa moja. Na atakayesema marehemu bora aende kupumzika, huyo hana hakika kama huyu ni mmoja waliofuzu kupata hayo mapumziko au kupata balaa juu ya balaa. Wengi watakubaliana nami kwamba kiujumla kifo ni dhana au concept ambayo yaweza kuwa yenye kutisha sana, hasa inapokuwa hujajiandaa na kinachokuja baada ya kufa. Mwingine hataki kabisa kuongelea mada za kifo, utasikia hayo tuache. Kama mtu anaishi kwa dhana ya kwamba ameumbwa kwa ajili ya maisha haya ya dunia tu, kwamba kufa kupo, lakini baada ya kufa, ukifa unaoza, yamekwisha. Kama hivyo ndivyo, basi hapo kilichojificha nyuma ya kifo lazima kimuogopeshe mtu huyu, tena kimuogopeshe sana, na si ajabu kwamba mtu kama huyo hataki kabisa kuipekua ajenda hii. Mtu anapofariki kuna mawili, aidha yeye anapata kupumua au na kupumzika kutokana na madhila ya dunia, au kifo chake kimeipa dunia kupumua na kupumzika kutokana na madhila yake. Anapofariki mtu mwovu, mbingu na dunia hazitoi hata tone moja la chozi. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anasema, mja mwema anapofariki, basi mbingu zinatoa machozi, kwani milango iliyokuwa inapokea matendo yake mema itakuwa imefungwa. Na ardhi pia inatoa machozi, kwani hatosujudu tena pale wala hatorukui tena pale katika hii ardhi kumwabudu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hili tujitathmini wenyewe sisi, je, tuko wapi? Tutaliliwa au hatutaliliwa na mbingu na ardhi? Mwingine ule uhalisia wa kwamba kifo hakiepukiki, hiyo tu inatosha kutikisa moyo wake. Pale unapoondokewa ni kawaida kupata hisia ambayo unaweza kusema inaenda kinyume na maumbile ya binadamu, yaani kwa sababu utulivu na furaha unahama, kwani misiba huleta uchungu, majonzi, upweke, hofu na kadhalika. Lakini kiuhalisia hayo ndio maumbile ya binadamu, na hiyo ndio njia halisi ya maumbile yetu, wala hatuwezi kuikimbia. Mwenyezi Mungu kwa ukubwa wa elimu alionayo na jinsi alivyojenga ulimwengu kwa sayansi hali ya juu, ukiangalia kuanzia duniani mpaka kwenye anga za huko juu, halafu akamuumba binadamu kwa utaalamu mkubwa ambao pia ukiangalia unastaajabu mengi. Baada ya haya yote, hivi kweli Mwenyezi Mungu amlete binadamu aishi miaka michache tu, afe, aoze na iwe habari imekwisha? Haingii akilini kabisa. Yaani kitu kama hicho itakuwa ni kama ilikuwa basi ni project ndogo sana kumleta binadamu hapa. Na project ndogo kama hizo ni zetu sisi, ni upeo wetu tu kwa kufikiria sisi wanadamu, kwa sababu ya mipaka ya fikra zetu dhaifu kama binadamu. Mwenyezi Mungu anatupitisha duniani kwa muda mfupi sana, na tunafanya mtihani hapa duniani. Na huu si mtihani wa nekta, huu ni mtihani mkubwa, ni a mighty exam. Utajiuliza, ya nini atufanyie mitihani? Si angeumba tu watu wenye garantia ya kumwabudu? Sawa, anaweza kufanya hivyo, lakini wewe unasikiaje unapoweka jitihada katika jambo na kwa rehema zake ukavuna ushindi? Unajisikiaje? Mwenyezi Mungu mipango yake ni mikubwa, tena yenye ufundi mkubwa, na yeye ni mjuzi wa kila kitu. Ni kweli kuna mengi yanatuzunguka katika maisha yetu ambayo yanaweza kututoa katika dira ya jitihada za kutafuta akhira. Mathalan, matatizo tunayopata ya kifedha, maradhi, magomvi na hata kuzama katika neema za utajiri na kujisahau kabisa kama kuna kujiandaa kwa kile ambacho ni hakika. Tukumbuke siku zote kwamba tumekuja duniani kwa madhumuni maalumu na kwamba kile kinachokuja baada ya kifo kinastahili tafakuri kubwa sana. Kwanza ukilifikiria hilo, utajikuta tathmini yako inaenda mpaka inavuka hilo linalotisha la kwamba kifo hakiepukiki. Fikra zako ziache zifike mahali ambapo zinajiuliza habari za maisha baada ya kifo, mazingira yake yanategemea nini, na kwa pumzi hii ni kipi naweza kujitahidi kukiweka vizuri. Mwerevu anapokiangalia kifo lazima awe na maswali mengi. Na vipi roho inatoka mwilini mwangu? Je, nikishuka upande wa pili baada ya kutoka duniani nitaona nini? Nitegemee nini kutoka kwangu kutokea kwangu nikiwa huko? Nani mwenyeji wangu? Kutakuwa salama kwangu? Kukosa majibu ya maswali kunamfanya mtu asijue hata anajiandaa vipi. Yaani ni sawa upo kwenye treni lakini hujui kabisa ni wapi inakwenda, wala hujui unafikia wapi, au uko, na pia uko ugenini, wala hujui unafikia wapi na huku uko ugenini. Lazima uwe na hofu zaidi wewe kuliko yule ambaye naye yuko ugenini, lakini angalau alifanya mawasiliano na wenyeji wa kumpokea japo hawajui, lakini angalau kafanya mawasiliano ya wa kumpokea huko anakokwenda. Tukumbuke kwamba maiti anasikia na kuelewa kama wewe uliyekuwa hai. Wakati mmoja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba zake wametoka tu kushinda vita vya Badr. Ikawa wamesimama ambapo imelala miili ya adui waliokufa vitani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawasemesha maiti wale, akawaita majina yao mmoja mmoja na kuwaambia, je, mmeamini sasa nilokuwa nikiwaambia?
Mmeona kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli? Masahaba wakamuuliza, wanakusikia? Akawajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasikia vizuri kama nyinyi mnavyosikia. Hebu jiulize ndugu yangu, kama ndugu zetu waliokwisha tuacha, kama wangepata fursa ya kuongea nasi wapenzi wao baada ya kuwa wameyaona ya upande wa pili, unafikiri wangetuambia nini? Unafikiri wangelalamika kwa nini hatujawajengea makaburi makubwa, kuwaekea labda na sijui kuwajengea tiles, au kwa nini hatukupamba makaburi yao kwa maua? Bila shaka wangetaka ufanye kile ambacho kitawasaidia, kama vile kutoa sadaka kwa niaba yao, kuwaombea msamaha. Vile vile kwa sababu wanatupenda na wao wametutangulia kuwasili katika sehemu ambayo sisi hatujafika, wangetaka kutupa tahadhari, tena kwa msisitizo mkubwa sana, tujiwekee akiba nyingi tuwezavyo, akiba ya amali, akiba ya amali, ndugu zangu, akiba ya amali. Usiache ukawa muflis ukifika huko, ilhali ulipata nafasi ya kusikia nasaha. Tujitahidi kushikilia connection tulionayo na wapendwa wetu waliokwisha tangulia kwa kuwafanyia matendo mema ya sadaka kwa niaba yao, ili wapate kunufaika na uwepo wetu sisi duniani. Lakini pia tusisahau kujikusanyia amali njema sisi pia, ili tuweze kuungana na wapendwa wetu mara tunapoondoka duniani. Kuna faida gani kuzijua habari za waja wema, akiwemo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, familia yake, masahaba zake, wanazuoni wakubwa, maimamu, kama hatutafanya jitihada ili tuje kuonana nao siku moja baada ya kuondoka duniani? Kutakuwa na faida gani? Kuna faida gani kuzijua habari zao kama hazitusaidii kutupa nyenzo za kuwa waja wema na sisi? Ndugu zangu, tujitahidi tusije kuwa habari ya kusimuliwa kama waliopita njia inayopita roho zilizokwenda kwenye mateso ya adhabu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuondoke hali ya kuwa mioyo yetu imemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikimtukuza na kumshukuru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.